Wewe sio Mungu. Ehe, kusema wewe sio Mungu. Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi, nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda, utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Anayeamua mimi niondoke hapa Mungu, alafu viongozi ndio inafuata. Alinipenda sana, na nasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu anaongea kwa upole, anasema polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Akasema basi bana. Nikaondoka zangu. Nikashtakiwa kwenye kamati ya wabunge wa CCM. Nikashtakiwa kama mimi nina matatizo ya maadili na nini. Kule sio kila mtu anaenda. Kwa mimi nikaenda, nikasomea mashtaka, nikayakana yote. Mniruhusu leo sitawatajia mashtaka kwa sababu tunakubaliana tusiyaseme. Nikayakana yote categorically kabisa, na nikasema ninyi ndio mnatakiwa msimamie chama. Tukatoka pale tukaenda, nikaitwa kamati ya maadili ya chama ya Mzee Mangula, na nikasoma mashtaka nikayakana yote, na nikamwambia mniruhusu niwaambie kuna vitu mnatakiwa mfanyie kazi kama chama. Baada ya hapo tukaondoka, nikaondoka nikasubiri sasa hatima yetu. Hiyo ilikuwa mwishoni sasa mwa 2021, mwanzoni mwa 2022. Ehe. Na tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ikampendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua kwa balozi nchini Malawi. Nimeteuliwa leo, barua ilisema unateuliwa leo na uapisho ni kesho Chamwino asubuhi. Nikasema, nikaenda kuambia wasaidizi wangu, jamani, kazi ya ubunge imeisha, rais imempendeza Mungu ameniteua, imempendeza yeye pia niwe balozi wa nchi yetu Malawi. Kwa hiyo nikatafuta suti nzuri, nikaenda Ikulu nikaapishwa. Baada ya hapo kazi ya ubalozi ikaanza. Na mimi watu wakaanza maneno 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 maneno, wewe unajua umetupwa, umepelekwa huko, umetupwa, umetupwa. Mimi nimewajibu wengi sana, tena kwa sauti ya chini, no, mimi sijatupwa, kwa sababu Mama Samia hawezi kunitupa mimi. Nikikumbuka maneno ya Mama Samia rais wetu kwenye halmashauri kuu ya 2021 tarehe 30 mwezi wa 4, maneno mazuri, nikasema no, tusimchanganye, msinigombanishe na Mama Samia, hawezi mimi kunitupa. Ameona kuna kazi ya muhimu kule mimi nikaitende, na pia ameona mi imetosha humu bungeni, nishachangia sana, nimeshakuwa kwenye chama, nimeshakuwa kwenye serikali kwa wilayani, umenielewa, nimeshakuwa kwenye tume ya katiba, nimeshakuwa kwenye Azaki kama kiongozi wa juu kabisa, nimeshakuwa mtaalamu, nimefanya kazi na serikali kwenye ngazi ya utaalamu. Wache akisema nenda kwenye utumishi wa nje, kuna kazi kule maalum ya kufanya, ya kulinda, kuyatetea, kuyapigania, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano. Nikapaki vitu vyangu Malawi, nikakaa pale kama mwaka mmoja. Sasa wakati nawabishia wale watu waliosema mimi nimesukumizwa huko, lakini nikasema sikiliza bwana, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja au lipo. Nikasema sitaki kulitilia maanani, lakini msilipuuze. Kwa tukaanza kuchapa kazi, mambo mengi kabisa. Na hapa nataka niweke disclaimer, nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana, mimi na sheria hii inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya, unaona mbona mi nataka matokeo. Nakumbuka tangu mi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, umenielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote.
Mimi nataka matokeo tu. Mimi ni mtu wa matokeo, yani tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, ehe, umeshapita mchakato gani? Napiga simu pale pale, tunakuja. Kama ni mwanasheria tunapata next week, tunakwenda. Kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo nimeenda huko nilikuwa bio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hiyo hii sitafafanua kwa kina. Kwa hiyo nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ehe, ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akanireassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi. Cuba ni kama sehemu yao ya hija, na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa haya ni yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, tanisamehe kwa sababu mimi si lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote atanifanya kitu, na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huu upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi, kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana we sikiliza, Hii kula hela za watu bure afu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuniuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu. Kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba, ni kama haina mwenyewe hivi. Tukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri. Kuna mambo si mazuri. Lakini kasemaje, mwaka wa kwanza, kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako. Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu Nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Hawa bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo. Sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu, nimeshamaliza. Kwa hiyo hakunaga juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji, kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi? Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama nyinyi vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba.
Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu, tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu, anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar. Kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa. Sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja. Sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda. Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimuona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja nilivyoona limekwenda ndivyo sivyo, mimi nilishindwa hata kuwapongeza. Mimi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo, mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mimi naiona vipi? Kwa mfano, hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay. Tukaenda, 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristo, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Ehe. Sasa huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamweleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani.
ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95. Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021, 2021, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu. Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho tumefanya naye kazi, tulikuwa na Selemani Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Selemani Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Huyu mwezi wa tatu tarehe 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately, unagombea tena o utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Nasema kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side, kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025. Mnapenda CCM ndio, ikifika 2025 ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Spika apitishi kwa mgombea urais, kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada ya hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hawa watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda anaenda anaenda, hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi, ikaenda ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani?
Kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natazama mambo kwa mbali kwenye darubini, hafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisa vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii, nani mnafukuzaje mtu hivi? No, kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana Mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi. Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila matatizo, watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha tuwekee utaratibu kwenye chama, hakikisha wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, wakirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema Polepole unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsimu mkasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kulisema kuna watu nyuma yake. Sikiza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi. Kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha kazi, ndio naandika barua. Na nimesali sana ndugu zangu, asiwaambie mtu, nimesali sana sana kabisa. Nimwambia Mungu, mimi nimeona hili haliko sawa. Mimi kwa sasa hivi nilivyo, kesho yangu migiza. Kwa hiyo mimi naishi kwa imani. Unajua imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimetumia labda masaa mawili au limoja na kitu kusema. Mnisamee, tulianza kwa mtihani pale mwanzoni kwa sababu ya teknolojia. Naomba sasa ikiwapendeza nitoe namba kwa wanahabari ili muweze kupiga simu muniulize maswali ili iwe shirikishi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaahirisha. Nisingependa tuachane hapa bila ya kuwa na sasa ni conclude.
Kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa mwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa, sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma, Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja. Kesho kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu, CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hilo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, nakumbuka huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa namba yetu ni ngoja hapa. Wale wataweza kupiga simu, mimi niko huru, mnipigie simu. Nisingependa nikae hapa nikaongea mwenyewe bila mseme mpige simu. Ndio namba yangu ni WhatsApp. Sasa hivi simu niko nayo hapa, ndio ni hii niko nayo. Simu hii ni jumlisha, usitabidi upige kwa WhatsApp. Ndio tunataka uko karibu kwa WhatsApp, jumlisha 1 305 776 43 96. Simu iko hapa, nasubiri. Jumlisha 1 305 776 43 96. Unaweza kuipiga namba hii kwa WhatsApp. Niko nayo hapa. Ukipiga WhatsApp nitapokea mwenye swali. Naomba kwanza iwe mwandishi wa habari. Kwa hiyo unasema jina lako, chombo chako, alafu tunaendelea. Habari yako, naongea na nani? Oh, huyu ameondoka. Habari yako, naongea na nani? Unatoka chombo gani cha habari? Habari yako, unapiga simu kutoka chombo gani? Okay. Haya, kama nimeondoka.
Habari, na John Petro, mimi ni freelancer.
Ndio. Sasa usijisikilize kwenye simu hapo, wewe ongea na mimi.
Aha, okay. Sasa mimi
Freelancer wewe, yani wewe ni freelancer tu, huandiki mahali kokote.
No, naandikia vyombo vingi ikiwemo,
Vyombo gani? Nitajie kimoja, viwili.
Yes, huwa kuna muda naandikia The Chanzo.
Ah, The Chanzo. Kwa niseme The Chanzo.
Yes, lakini Okay, sawa sawa.
Karibu kuuliza swali moja.
Swali langu la msingi ni kwamba nimesikiliza vizuri ulivyotoa ushauri wako. Sasa najiuliza, je, ikitokea wana CCM wasiposikiliza maoni yako utachukua hatua gani?
Asante sana. Niruhusu tukate simu nitoe jibu ili tuende moja kwa moja. Mimi naamini wana CCM watasikiliza, na nawasihi wana CCM wasikubali viongozi wachache kwa ubinafsi wakaacha kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama. Chama hiki si mali ya kikundi cha watu. Chama hiki msingi wake, msingi wa uongozi wa chama chetu ni vitu viwili: watu, kuheshimu watu na haki. Haki na kuheshimu watu ndio msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao vijielekeze kuzingatia Heshima kwa wanachama na watu, na haki, desturi, katiba na miongozo yote. Wakiamua kuwa wabinafsi, wanakisaliti Chama cha Mapinduzi, wanakisaliti. Na wana CCM, kataeni, kataeni. Lakini wakilazimisha, wakalazimisha, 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 mimi sita sita kweli kuambia mimi ni mwana CCM, lakini nitawaambia hao wanakwenda hao sio. Na ninasema hii kwa unyenyekevu kabisa na kwa mapenzi ya dhati na mapenzi ya Mungu wangu wa mbinguni ninayempenda, kumthamini na kumheshimu sana. Haya, kuna mtu ameuliza swali, je, unafikiri kuna mchakato mpya unahitajika kufanyika? Samia asipewe nafasi peke yake, Mheshimiwa Rais Samia asipewe nafasi peke yake. No, nimesema hivi, desturi yetu, mama yetu amefanya kazi nzuri, inaishia hapa 2025. Hiyo ni desturi, sio legality. This is from a legitimate point of view. Ni kuhusu uhalali wa kidesturi kwenye chama chetu. Tusiende kumweka mawaa. Kwa hiyo chama kiingie gharama ya kurekebisha na kuweka utaratibu sawa sawa, na urekebishaji unaanza kuhakikisha ya kwamba hakuna watu wabaya na wahuni wanaingia kwenye mchakato, na chama kinawajua. Mbona hili liko wazi? Watu wabaya wanajulikana. Mbona kila sisi tunazungumza kama wana CCM, huyu anahonga, huyu anahonga, huyu anazunguka nchi nzima, anahonga, anazunguka nchi nzima, anahonga. Hizo pesa anazohonga anapata wapi? Anapata wapi? Sasa wewe ni mbunge, unahonga, unahonga, unahonga. Hivi ukiupata ubunge, huo ubunge unakuwa wa wananchi ama unakuwa wa kwako binafsi? Sasa kama nyinyi mnahonga makundi ya urais, huyo rais mkijampata, si anahudumia makundi, sio watu? Chama kiingie gharama, halafu tutoke chama boldly kabisa. Mwalimu Nyerere baada ya uhuru akaacha uwaziri mkuu, akatoka akaandika kitabu cha kwanza, Tujisahihishe Jeuri kwa Viongozi. Kwa nini aseme? Ndio hii juzi walikuwa wanahangaika. Kwa nini umemwambia rais wetu hadharani? Kwani nyinyi mnajua uhusiano wangu mimi kikazi na Mheshimiwa Rais? Aliponiteua hadharani, simliona? Kwa hiyo mimi nikimjibu hadharani, nyinyi inawahusu nini? Hii ni barua yangu personal, hiyo sio barua ya serikali ya siri. Hapana, wako wanahangaika, fanya siri, fanya siri. Hawa wanaoniambia fanya siri walikuwa wanataka kuficha jambo hili nisiliseme. Rafiki zangu wamenipigia simu, viongozi wamenipigia simu, usiongee, usiongee. Nauliza, nisiongee kwa faida ya nani? Alafu nawauliza, okay, tuchukue mimi nakubali, sitaki kuongea, sitaongea. Okay, alafu inakuwaje? Hawana majibu, malaghai wakubwa. Haya, simu iko on hapa, hiyo imekamilika. Chama kiingie gharama ya kurekebisha utaratibu, mtaweka heshima kubwa kabisa kwenye umma wa Tanzania na kuanza kuwa na drive kubwa. Rushwa, maadili, uadilifu, heshima kwa watu, kusikiliza watu, kushughulika na kero zao. Mtu atakuja hapa, kwani hatufanyi? Tunafanya kimazoea, ndugu zanguni. Nilikuwa leo kwa sababu ya muda ningewachambulia hapa ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, namna ambavyo zimekuwa zinatoka na zinasema neno mabaya. Hizi taarifa zinakwenda kwa watu, wanauliza mbona hatua hatuchukui na mbona chama kimekaa kimya? Jamani, nashauri mpige simu. Yuko mtu wa Bongo Trending, siwezi kuwasoma message zote. Ananiuliza swali langu, huoni kama ni kukivua nguo chama chako? No, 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 no. Kwenye CCM hamna kuvuana nguo, tunakosoana, na wala wasisingizie kusema oh, tunakosoana kwenye vikao. No, tunakosoana kwenye vikao na sisi tusiokuwa na vikao nasema hadharani. Mbona kwani kwenye chama chetu icon wetu nani? Tangu chama hichi kimeanza, icon wa CCM nani? Mnamjua? Anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mmoja wapo icon na Mzee Karume. Lakini nikimzungumzia Mwalimu, hata walipokuwa wanafanya vibaya kwenye CCM, Mwalimu alitoka hadharani akawaambia zaidi ya mara moja. Sasa ukisema kwa Wakatoliki, wewe ni Mkatoliki zaidi ya Papa, na mimi nikuulize, hivi wewe ni mwana CCM kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa anatoka hadharani anawaambia watu hilo jambo la kipumbavu, acheni, acha, msilete mchezo na nchi yetu. Unamtaka huyo, nenda kanywe naye chai. Ndio Mwalimu alikuwa anasema hivi. Sasa kama kuna mtu ambaye ni Mkatoliki kuliko Papa, sawa. Lakini kama kuna mtu mwana CCM sana kuliko Mwalimu Nyerere kwa maana ya misingi, basi hiyo itakuwa kwa hakuna kuvuana nguo hapa. Chama chetu kimesema kosoa, umenielewa? Kukosoana na kujikosoa. Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Sasa mimi niko Tanzania hapa kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa, mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa, tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi niko hapa Tanzania, sawa, ndio. Kwa mimi mnanizuia nisiongee, kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 inatosha. I have to talk about it. Hata mabalozi wenzangu wananiunga mkono kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya, tunajuana sisi. Sasa nisiseme sana huko, yani mambo ya serikali yale yana masharti yake. Ukirudi kuhusu utekaji, kwa hiyo kamchukua dada yangu mimi, nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu, wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu mhalifu, wamempiga pingu, wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki.